Moja ya habari ambayo imechukua vichwa vya habari nchini Tanzania kuanzia siku ya tarehe 22, 23 mpaka siku ya tarehe 24 ni kuhusiana na mgomo ambao ulitangazwa na baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Kariakoo ambao umeanza siku ya tarehe 24. Ayo TV tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mgomo huo na tumekuletea pia hali ambavyo imeonekana katika soko la Kariakoo asubuhi ya leo. Taarifa iliyotufikia katika chumba chetu cha habari ni kwamba serikali imesitisha zoezi la ukaguzi wa risiti za kielektroniki EFD na ritani za kodi iliyokuwa ikifanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupitia mkoa wa kikodi wa Kariakoo, Dar es Salaam. Wakati ukiandaliwa utaratibu mzuri wa utekelezaji wa swala hilo katika soko kuu la kimataifa la Kariakoo.
Kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 wa Mamlaka ya Mapato Tanzania itapitia upya, itakuwa na mfumo mpya wa nyaraka ambao utatumika vizuri zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata makadirio ni sahihi kwa maana ya mfumo wa stakabadhi pamoja na marisiti yake. Swala la pili, Mamlaka ya Mapato Tanzania inasitisha operations zake maarufu kama kamata kamata mpaka itakapokamilisha utaratibu huu ili kuweka mfumo mzuri zaidi wa kukusanya mapato na hususan katika swala zima la kupatikana kwa nyaraka. Kwa hilo linasitishwa katika kipindi hiki ambacho wanatengeneza mfumo wao wa nyaraka. Tatu, swala la ukokotoaji wa kodi ni swala la kisheria na sisi kama serikali tumelichukua, tuendelee kuliangalia ili kuboresha zaidi mfumo wa ukokotoaji wa kodi hususan katika makadirio pale bandarini. Swala la nne ni kuendelea kwa wapanga wa machinga kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza ili wakae katika maeneo sahihi ambao hayaingilii biashara za watu wenye maduka ili kila mtu aweze kufaidika. Wenye maduka wafanye biashara, lakini wamachinga pia wafanye biashara. Lakini muhimu zaidi ni kwamba kila mtu anayefanya biashara katika eneo la Kariakoo aweze kulipa kodi ya serikali ili pawe na uwiano ambao unakubalika. Swala la tano ni tumewataarifu wenzetu kwamba mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 kwa maana ya Finance Bill haujapitishwa na sasa upo katika majadiliano bungeni, lakini pia kamati yetu ya bunge ya budget imeita wananchi wote waweze kutoa maoni ikiwepo wenzetu wafanya biashara. Kwa hiyo tunawaalika yale maoni ambayo wanayo wayapeleke kwenye kamati ya bunge na waheshimiwa wabunge watazingatia maoni yao kabla sheria hii haijapitishwa. Swala la sita, tumetoa taarifa kwamba ule mkutano, ile kamati ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na mikutano mingine ambayo ilifanyika iliibua changamoto 41 ambazo zinawakabili wafanyabiashara wa Kariakoo na maeneo mengine. Na katika changamoto hizi changamoto 35 zinahusu mambo ya utendaji, hayahusu mambo ya sheria wala sera, na changamoto 6 zinahusu sheria pamoja na sera mbalimbali. Na zote hizi serikali inaendelea kuzifanyia kazi na wenzetu wafanyabiashara pamoja na viongozi wao watapata nafasi, watapitishwa kwenye changamoto moja baada ya nyingine jinsi ambavyo zimeshughulikiwa. Lakini kwa mfano mmoja niwaambie, ile walikuwa wametaka kwamba tuanze kutambua bidhaa 8 kama mfano wa kuweza namna kukokotoa kodi, na serikali imekubali na bidhaa zimeshatambuliwa na wenzetu tayari wataanza kuzitekeleza. Kwa hiyo niweke wazi kwamba serikali inazifanyia kazi zile changamoto zote ambazo mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na zingine ziliibuliwa ambazo ni za kisheria na kiutendaji. Maeneo ya mwisho ya jumla, moja ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini ili tuhakikishie ndio nia ya dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali yake imejipambanua wazi wazi kwenda kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Swala la pili, nafasi ya Kariakoo katika biashara za Tanzania, sisi kama serikali tunaenda kuitambua ni nafasi muhimu sana, na TRA wameelekezwa waendelee kuwa karibu na wafanyabiashara na wafanyabiashara na TRA waendelee kuilinda hadhi ya Kariakoo kama kitovu muhimu cha biashara hapa Tanzania, na sisi kama serikali tutaendelea kukiweka katika muktadha huo. Na la mwisho, tumekubaliana kuendelea kuimarisha utoaji wa elimu na kuboresha mawasiliano hususan kati ya viongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na wafanyabiashara.
Na sisi kwa upande wa serikali, pale ambapo kuna changamoto za kisheria na kisera, tutakuwa wepesi kuzishughulikia. Lengo ni kuona kwamba kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya sisi serikali na wafanyabiashara, ili wafanyabiashara walipe kodi wakiwa na furaha, na sisi tuhudumia wananchi wetu kwa kutumia kodi zao tukiwa na furaha.
Tulifanya kikao na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji na Mipango, Waziri wa Fedha, Waziri wa Biashara na Viwanda, na alikuwepo Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato na viongozi wengine wa maandamizi wa TRA. Na tulimekubaliana kwa pamoja, moja, kusitisha ile operation za kamata kamata, lakini pili, Mamlaka ya Mapato imetuhakikishia kwamba itaenda kuboresha mfumo wa kodi wa uthaminishaji wa kodi bandarini, na watafanya zoezi hilo katika muda wa miezi miwili kutoka leo, kuhakikisha uthaminishaji wa mzigo bandarini unakwenda kwa uhalisia wake. Lakini tatu, yale changamoto zote za mambo ya VAT na mengineyo, kamishna mkuu amefungua mlango wa kwenda kuonana naye na kupeleka changamoto zote za wafanyabiashara wote ambazo walikuwa wamepata kupitia zile VAT return zao. Sasa hivi jioni hii tunaenda kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili pia ya kupata taarifa kutoka kwake.